Wanapata kona APR na mabadiliko yanafanyika kwa upande wa APR. Wanafanya mabadiliko ya wachezaji takribani watatu. Anakwenda nje Michael Amani, anaambiwa ukapumzike kwanza. Michael Amani anaambiwa ukapumzike kwanza, lakini pia vile vile anakwenda nje Dauda Yusuf, anaambiwa ukapumzike pia. Na Dauda Yusuf amefanya vizuri sana katika eneo la kiungo, ametengeneza ushindani wa kueleweka, anaambiwa ukapumzike. Anakwenda nje, lakini niwakumbushe tu kwamba michuano ya WAFCON ya Women's African Cup of Nations inaanza Jumapili tarehe 26, wakati Tanzania Twiga Stars watacheza Jumatatu tarehe 27 ambao watakuwa wakipiga dhidi ya Banyana Banyana Afrika Kusini. Inaingizwa kona moja ndefu kwa goko na kutosa ule mpira na kwenda nje. Inakuwa ni goal kick, aliruka free header. Sekiganda Ronald akashindwa kuweka ule mpira katika kamba, inakuwa ni goal kick na faida kwa upande wa Gor Mahia. Anakwenda kuchukua mpira mlinda mlango Brian Omondi. Wamekwenda kuongeza nguvu pia Gor Mahia. Ameshindwa kabisa kuendelea na mchezo. Patrick Esombe mfungaji wa bao la pili. Unatambulishwa mpira kwa uzuri sana kwa Daniel Sakari, anaondoka Gor Mahia. Sakari anakwenda na mpira, anausogeza katikati dimba, mari imefika tena huko. Haya, Stanley Neka mari katikati dimba, Ebeneza anakwenda mpira, Ebeneza. Ebeneza anajaribu kutafuta bao la tatu, anamesha upande mashariki mwa uwanja. Sharifu Shirengo, Sharifu Shirengo! Weza ha! Mungu akupe nini Pokoti? Sharifu Shirengo aliachia voli mlinda mlango Alberto akaucheza akiwa analitazama goli. Paul Okochi ameshindwa kuweka ule mpira katika wavu. Hata yeye mwenyewe akiitazama hii anaweza akajiuliza mara mbili mbili imekuwaje. Lakini mshika kibendera nambari moja ilishaonyesha kibendera kiko juu. Kandanda inaendelea tena. Anabisha bara kwa uzuri sana kwa Ebeneza. Anabisha bara mashariki mwa uwanja. Gongo la mpira moja mrefu kweli kweli. Michael Kibwage anajaribu kumtafuta Stanley Beri, unatoa ule mpira nje na Nshimirimana Yunus. Mwamuzi anasema urushwe mpira moja kwa moja kuelekea katika lango la APR. Anakwenda kurusha mpira ule taratibu sana Mohamed Siraji. Mohamed Siraji anakwenda kurusha mpira. Rais wa Rwanda Mheshimiwa Paul Kagame alikuwepo katika uwanja huu wa Amahoro Stadium na sasa anaondoka. Shaona timu yake ishakula kamba mbili mpaka sasa. Ndio ameingia saizi Rais wa Rwanda Paul Kagame ndo ameingia saizi, anakutana na ubao unasomeka Gor Mahia 2 APR 0. Mpira unaendelea. Umiliki wa mpira kwa upande wa Gor Mahia. Tabari mpira kwa uzuri sana kwa katikati dimba Brighton Onyonga. Onyona Brighton anamisha mpira kwa uzuri sana kwa tena kwa Sharifu Shirengo, anakabila Sharifu, anakabila Sharifu, anakabila Sharifu, anajaribu kutoa vipasi. Weta kwa goal! Ni thalatha. Gor Mahia anaandika bao la tatu. Gor Mahia wanaandika kamba ya tatu. Hiki sasa wanachokifanya Kogalo ni kuwadhalilisha tu APR mbele ya President Paul Kagame. Yaani kafika tu mzee wa watu na anakula chuma ya tatu. Anakaribishwa na kamba ya tatu. Hawa Gor Mahia si wazuri ya Paul Okoti. Anawapiga chuma ya tatu APR.
Anaitwa Paul Okoti.